Asante. Mimi kwanza nilisimama kwa kanuni ya 47 1, 2 na 3 ambazo zinamruhusu mbunge yoyote kusimama mahala pake na kuomba shughuli za bunge zilizopo katika order paper kwa siku ile ziahirishwe ili kujadili jambo la dharura. Sasa jambo la dharura ambalo mimi nitaka lijadiliwe na bunge ni kwamba mamlaka ya mawasiliano TCRA zinazotaka social media zote ziwe zimesajiliwa na zipewe leseni. Sasa muda wa utoaji wa leseni unaisha tarehe 15 mwezi Juni mwaka huu kwa mujibu wa tangazo la TCRA. Na jana tarehe 11 TCRA wakasema kwamba social media zote hazitaruhusiwa kuposti kitu chochote mpaka kuanzia jana mpaka hapo ambapo zitapata leseni. Na kwa msingi huo social media zote ambazo zilikuwa hazijapata leseni haziruhusiwi kufanya kazi zake. Na mimi niliwaambia kwamba suala la leseni ni limekuwa shida kidogo kwa sababu baadhi ya wadau walienda mahakamani, Mahakama Kuu Kanda ya Mtwara, nako wakapata amri ya mahakama ya kuzuia kwa muda matumizi ya zile kanuni. Sasa amri imeisha muda wake, imetenguliwa. Ilivyotenguliwa maana yake sasa watu waende kujisajili. Sasa muda wa usajili ni mdogo, kwa hiyo nilitaka bunge lijadili na litoke azimio la bunge la kuitaka mamlaka ya mawasiliano iongeze muda angalau miezi 6 ijayo ili hizi social media zote ziweze kusajiliwa na kuweza kukidhi mahitaji ya kanuni ambazo zimetungwa kutokana na sheria ya mawasiliano iliyopitishwa na bunge. Mwenyekiti wa bunge kwa masikitiko makubwa amesema hiyo sio kazi ya bunge, na akasema waliotoa amri hiyo wana sababu zao na hiyo waendelee. Kwa masikitiko, ni jambo la masikitiko kwa sababu bunge kwa mujibu wa katiba ndiyo chombo kikuu cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinachosimama kwa niaba ya wananchi kusimamia serikali. Sasa serikali ndio ilitoa hizo kanuni na serikali ndio inayopaswa ndio inayosajili, na kwa hiyo bunge lina wajibu mkubwa tu wa kujadili na kutoa maelekezo juu ya jambo hilo. Ndio maana ya bunge. Bunge ni muhimili wa tatu kwenye dola. Lakini nafikiri kwa maoni yangu kwamba kwa kuwa serikali ilikuwepo pale bungeni, waziri wa habari alikuwepo pale bungeni, waziri wa mawasiliano na uchukuzi ambaye ndio yuko TCRA iko chini yake yuko pale bungeni. Nafikiri busara zitawaingia, wanaweza kuongeza muda wa jambo hili ili kwa sababu leo dunia mzima imesimama. Tanzania inatangazwa kimataifa kwamba ni nchi ambayo haina uhuru wa vyombo vya habari, ni nchi ambayo inaminya uhuru wa vyombo vya habari, ni nchi ambayo inasakama waandishi wa habari. Kwa hiyo inajiingiza katika mgogoro mwingine kama taifa ambao hauhitajiki. Mimi nafikiri taifa letu linarudi nyuma sana, hatua milioni 50 nyuma kutoka pale tulipokuwa. Badala ya kwenda mbele, sisi tunarudi nyuma, tunaleta sheria na makanuni ambayo wala haihitajiki. Kwenye nchi kama Ghana hata vyama vya siasa huwa havisajiliwi. Mtu anaanzisha chama chake asubuhi, anaendelea. Hata Kenya hamna chama cha siasa kinachosajiliwa nadhani. Kwa hiyo lakini vyombo vya habari navyo havisajiliwi nchi kama Ghana. Mtu anachukua chombo chake, anaanzisha, anataka gazeti lake, ana print, anaweka mtaani, likimshinda analifunga. Sasa haya mambo ya kusajili sajili ni watu wanasema yana nia ya kucontrol vyombo vya habari, jambo ambalo sio zuri kwa mustakabali mzuri wa nchi.
Neno lolote lile ungependa kushauri serikali pamoja na mamlaka husika?
Wawe wasikivu. Wawe wasikivu, wasikilize kilio cha wananchi. Mahakama ni chombo huru, ni chombo kilichopo kwa mujibu wa katiba. Watu kwenda mahakamani kudai haki yao hakuna maana kwamba watakaposhindwa kesi au uamuzi mwingine wote wa mahakama utakapotolewa iwe sasa ni kukomoana. Kwa nini ulienda mahakamani? Maana hichi kinachofanyika sasa na TCRA ni kama vile kukomoana. Nyinyi mlienda mahakamani, basi na sisi tunafunga, kwa sababu hata hiyo ya kufunga yenyewe ya jana ni kinyume cha sheria.